Welcome back to the channel. I am the Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Now leo nataka tukuwe na another video ya kufreestyle tu. Tu freestyle tu tubonge tu kitu ingine juu nime upload video currently a few hours ago when I'm recording this about top 50 best slash most impactful rappers in Kenya of all time. And the comments zenye nimeona so far zimefanya hata nitake kutengeneza video ingine niwaambie mbona hao wasee wenye mna kiss ass zao manze ni trash manze. Hey, like hey, comments nimeona hapo, hata there was one guy ananiambia mimi the Music Mojojojo ati I don't understand hip hop, I don't know hip hop. Bruh, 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 ndio nianzishe channel ya hip hop. Nimekuwa nikisikiza ma albums za hip hop for a very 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 long time, over a decade now. Like si ni wasee tumegrow tukiwa na access kwa hizi vitu manze. So sisi kuanza kusikiza hizi vitu tulianza mapema manze. As in hii generation yetu, najua back then the only way to get to albums was CDs and shit nini, but sisi tukiwa 12, 13, 14 years old manze, kulikuwa na internet, Waptrick manze, Wapdam, Tubidy. Tumesikiza hizi vitu for a very long time, so we know what we are talking about. We've grown in the culture manze. So acha niwaambie why your top 3 most ass kissed rappers wako chini. Huyo first of all Scar Mkadinali, Khaligraph Jones na Toxic Lyrikali. Hiyo naye acha niwaambie tu. First of all, Scar Mkadinali is the weakest link kwa Wakadinali. Tuanze tuna kuagree hiyo point kwanza, si wote, si ndio? Si tuna agree hiyo. Scar Mkadinali ndio the weakest link. Hayuko ligi ya Suicide na definitely hayuko ligi ya Munga. Like yeye ndiye anawaleta chini. Kama kuna msee anawaleta chini ni yeye. Like kwa Victims of Madness, hata nimefanya review ya hiyo album already, nitai upload soon. Nilirealize hapo ngoma zenye Scar yuko ndio mangoma kali ka hii love song for example, Kim Jong Un, zile zenye hazina Scar walai ndio most fire songs, zile ndio nazipatanga na nime ziplay over and over again, na pia ukizianalyze lyrically kitu Sua anasema, vile Munga ameflow nini na vitu pia anasema, like damn, unabambika tu. Hizo ndio madoba like zimecarry hiyo album. Okay, si ati zimecarry juu hiyo album ni fire. Okay, you'll just see the album review when I drop the video. But nawaambia Scar ndio weak link wa Wakadinali. Na najua nyi wote mnajua pia, nilipost poll and a lot of people voted for Munga and Sua being the best. Scar alikuwa weakest link, alikuwa na the least voted. Ama maybe ni juu mafans wa Scar wali unsubscribe kwangu after the Scar video. Like, but manze hii si kitu ya kukuwa personal ama emotional. Hapa we are just talking, sharing opinions. Unaweza endelea kukiss ass yake ukidai manze, mi sikukatazi kusikia ngoma zake. Ukidai unaweza sikia ngoma zake. Me, I'm just giving you a reasonable perspective and bringing facts to the table on why tukiangalia hip hop as a genre, Scar Mkadinali, Khaligraph Jones and Toxic Lyrikali do not even qualify to be called amazing rappers. Kwanza Toxic Lyrikali kumuita rapper manze, hiyo ni dhambi manze. Hiyo ni dhambi ingine kubwa. Tuangalie Khali na Scar, hao wawili hawafai kuconsideriwa like amazing rap. Unaweza consider vile unawadai, lakini tukimake hizi malist, tukiangalia the goats, wase wanaangalia hizi shit lyrically, utaona most of them Khali hatujamtii, Scar hatujamtii. Hiyo ni kwa sababu ya these five things: lyricism, flow, diversity, commercial viability na creativity. Kwa hizo vitu tano nimetaja, all three of them wako na one thing in common, commercial viability. Hiyo ndio kitu wako nayo kwa hizo vitu zote nimetaja. Na uzuri, good for them, hiyo ndio itakusaidia kutengeneza do kwa industry. So maybe they chose that on purpose. Maybe they can be lyrical if they wanted to, but they chose that on purpose. But I doubt that manze, hautakuwa work career yako nzima manze. Nimesikiza wasee album zao zote, Toxic Lyrikali tumemsikiza hata kumbe ni msee amekuwa akidrop for a minute manze. Si Chinje si ngoma yake ya kwanza, nilienda nikago back nikamsikia and still hell nah.
Like, manze, mi nawaambia tu ukweli. Tuanze kuangalia hizi vitu from the jump vile tu nimezilist. Lyricism in also bars, also wordplay ama poetic devices tu, hizo ujanja ziuko kwa maverses tu. Si mnaelewa, kawe ni fan wa hip hop unaelewa tu lyricism. Scar scores zero manze. Scar hananga lyricism. He just says shit. Like huyo msee, he's never heard of sijui a double entendre, he's never heard of metaphors, he's never heard of nini zinaitwaje, like these things manze. Unajua freestyle saa zingine zinanitoka kwa kichwa, but you guys know the things that consist of poetic devices. Wengine hata mlisoma kwa ngoso manze mkiwa high school. Either way, hizo ndio vitu zihutumika kwa rap. Hizo vitu zikiwekwa kwa rap verse, ndio maana rappers like Nas, let me use international rappers ndio msicatch feelings sana, rappers like Nas wanaconsideriwa great lyricists because ukisoma verse yake, rappers like Kendrick Lamar, it's poetry imeandikwa in such a nini way, haziko flat to telling you, they're showing you instead of telling you. So ukiandika lyrics as a rapper, acha niwapatie tip, you songwriters out there, show us, don't tell us. Scar anatuambia, he just tells us, he just says shit. Nimewapatia examples over and over again. Hata yeye mwenyewe anasema, "First of all, let me tell you Maina." Hiyo line ndio napenda kuicall. Ndio yeye anakuja tu anawaambia tu vile he just saying stuff. Hata kwa hii nini, sanse atokee hii ngwai haizimwi. Yeah, yes, chukua hiyo line manze. It's just there, anakwambia tu. Ndio, it's cool, it's gangster if that's what you're looking for, but anakwambia tu, hafanyi kitu. Like there's so many ways enye angeisema hata mbanga akiwaka ngwai hii ngwai haizimwi. Like unaona hapo amecreate some sort of nini, amecheza hapo na hiyo waka na kuzima. Like there's so many ways ungeandika hiyo bar in a lyrical way. Ingekuwa Munga anajua vile angeiphrase. Hata Suicide, ingekuwa Suicide angeiphrase in such a way that akishamaliza unaona tu hiyo wordplay inakubamba tu, una smile tu like damn. Scar hananga hizo. Scar anasemanga tu vitu straight up to just the way they are. Exactly the way they are manze. We msee afikiriangi hizi shit. Like whether it's on purpose or not manze, lyricism this nigga scores a zero. Khaligraph akona lyricism. Hiyo nayo siwezi kataa. Khaligraph akona lyricism. Hata Toxic Lyrikali, but ya Toxic Lyrikali tutaita lyricism kweli? Because it's so kindergarten, like basic flows. This is let me use another international example. Blueface. Bas, unaona lines za Blueface, hizo ndio lines za Toxic Lyrikali, like basic corny lines hizo. Kuna time tukiwa hapo form 4 kulikuwanga na hii form fulani ya madad jokes. Ushai watch Real House of Risk, I mean, inaitwangaje hii show? Ushai watch Real Househelps of Kawangware? The way they speak in that show, the jokes that they make, as in kila kitu tu, those kind of jokes manze, si unazielewa? Let me think of an example. Bas, let me think of an example. Vile Awiti ameendea Shiti ati anadai kuchukua hapo deni yake, afu anamwambia ati haya Shiti sijui leta nini yangu, sijui Shiti leta nini yangu. Alafu Shiti anamwambia wacha nipige simu kwanza nimuulize penye iko. Alafu anamwambia haya, harakisha basi na kungoja kama Slay Queen akingoja namba ya sponsor. Like unaona, in a show like that it's kind of funny, kind of tongue in cheek, but when a rapper is basing his entire career on those kinds of jokes, ati hizo ndio maline zake, it becomes corny as fuck manze. Ndio it's sort of lyrical, but rapper kaa huyo hawezi muita mkali manze. Hao wako na ligi yao, hao ma Blueface hao wa hizi ma corny jokes masquerading as bars. Hao wako na lane yao. Number 2, flow. Scar, we're giving him a few points za flow because at least flow yake it's kinda unique to him in a way, na pia hairudiangi sana sana. He comes up with different flows, like sound like he's making one song forever. Khaligraph on the other hand, nawambianga unaweza chukua ngoma zake zote kwanza ya kwanza hadi ya mwisho uziplay in one long video, tuseme itakuwa tuseme 6 hours of Khaligraph Jones songs, uchange hiyo beat, uweke beat tu ingine, beat refu ya 6 hours, na itafit juu flow yake ni hiyo moja, itafit kwa beat hiyo beat moja. Ngoma zake zote ametumia flow moja, so zitafit tu kwa hiyo beat. If you, sijui kama mnaelewa kitu najaribu kuimply. As in, that's not a good thing, manze. He sounds like he's making the same song over and over again. Like, ukiona ngoma ya Khaligraph, ushajua verses vile zitakuwa, ushajua title vile itakuwa. Last time niliwamekia example ya ngoma ya Khaligraph ya Headphones. Leo acha ni make niko na jazi ya Lakers, ah, niko na jazi ya Lakers, ah, niko na jazi ya Lakers, ah, Papa John's, jazi ya Lakers, ah, niko na jazi ya Lakers, hey, niko na jazi ya Lakers, hey, niko na jazi ya Lakers, hey, niko na jazi ya Lakers, hey. Unaona, something like that, anairudia tu hivyo over and over again. All his songs ziko na hiyo sort of hook structure. Khaligraph, by the toa jazi ya Lakers, manze, itakuwa hit in the local basketball community. I'm just playing, manze. Lakini for real, that's how he sounds, manze. Unaweza fit his entire discography into one beat and you won't notice that it's a different song. Utafikiria it's just one long 6-hour song. That's how repetitive his flow is. Same with Toxic Lyrikali, but Toxic Lyrikali, at least nilisikia two songs where he sounded different, two out of like 50 where he sounded different. Hii Pake remix na hii nini, hii yenye alibia Biggie, ilikuwa yake inaitwaje? True Story, hiyo ametitle ka King Von. Okay, whatever that song, najua Crazy Story, yeah. Hiyo at least alikuwa na a different sort of flow na hii Pake remix. Yeah, I even praised him for that on Wax, manze, it's true. Kuna video hapo unaweza enda ucheki. Like, but apart from that, flow yake ni the same flow. Hapo hatuwezi mpatia diversity. All three of them get fucking zero, manze. Hakuna nga diversity hapo, hakunanga diversity except hizi two songs zenye Toxic Lyrikali ameonyesha, but 2 out of 50, that's like 4%, bro. So commercial viability nimesema hapo ndio wote wana shine hapo. It's obvious, we see in their numbers, but does that really matter in the critique community? That doesn't matter. We all know if you want to be commercially viable, lazima uimbe kitu yenye iko relatable to the most people. Na ukitaka kurelate to the most people, you don't focus on good bars, you focus on simple bars that most people can understand. So commercial viability, unapata most rappers wenye wako na a lot of that, wenye wamefocus on that wako chini, but that's not all the time. There are a lot of good rappers who are very commercially viable, more than even these three, more than Khaligraph, nini, Toxic Lyrikali na Scar. Like example, Nyashinski. Nyashinski is very commercially viable, but he's a dope lyricist. Lyrics zenye yeye husema, manze, vitu zitoka kwa ngoma zake. He bodies every song. Akiingia kwa gengetone anaingia ameiua, aingie kwa Arbantone, sidai msikia kwa Arbantone, but supposedly akiingia ataua any genre, manze. Flow to different almost every single time. Like, the guy is just all rounded artist. Hiyo ni kitu hao si wengine wawili hawana na hao watatu hawana. Na pia creativity, manze. Creativity pia is another thing that they all score nil. Toxic Lyrikali ameenda tu amebotch tu, manze, ame nini, amejack tu ngoma ya Biggie tu, like chak chak chak, nikaa tu hatutajua, manze, na amebonda tu, ameupload tu, ame nini, ametranslate into Sheng. And then there's niggas in the comments daring to say that kutranslate into Sheng in itself is a talent. Like, bruh, do you know AI can fucking do that? Like, mcheze chini. Sijui ka AI inaweza bonga Sheng, but it has a grasp of Sheng. Walai, jaribu. It has some sort of grasp of Sheng.
Mwache kunipima hapa. Eh, zi, manze, that's not being a good artist, manze. Hiyo ni being uncreative. There's inspiration. Unaweza kuwa inspired by somebody and take that idea and make it your own, add your own authenticity to it. Like umeona version ya mse ya hii story, alafu tell another true story that maybe you experienced, ama hata kaa huku experience unajaribu kuwa msanii, tell a different story, manze. Usichukue tu hiyo hiyo alafu una change the finishing kidogo hapo and then you just label it your own. Uh-uh. Uh-uh. Same with Scar. Scar hajaikuwa na creativity. Scar bila Munga he has no career, manze. Munga unajua yeye ndiye anambebanga, anampatia chorus. Like without Munga, Scar hapana. Sidhani naweza sikiza nini album ya Scar solo like on a non-critic mission. Tuseme naweza sikiza when I'm going there to like give an opinion. But ile ati I'm just chilling niamue, ah, let me put on some Scar solo. Ah, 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 ah. Lazima ikuwe na Munga hapo on the chorus ikimbeba ndiyo akuwe listenable, aingie kwa verse, of which pia verse capability yake is zero, nada. All three of these niggas, manzi, wako chini. Na hiyo ni argument nataka iishe hapa leo. Like unaweza kiss ass yao vile unadai, unaweza sikiza ngoma zao vile unadai, mi sikukatazi, siwezi kukataza hiyo. Lakini we jua tu hao ni ma MCs wako chini. Mimi the Music Mojojojo ndo hii nimekuchapia, hawa si wako chini na nimekupea strong reasons. Kama unaweza argue nazo, argue nazo kwa comments tukuone, lakini najua huwezi. So it's either you just accept it and keep listening to them or stop if you want, ama bitch about it for the rest of your life. But evidence ndo hizo hapo, hardcore evidence. Now, yeah, this is the end of the video, manze. Music Mojojojo fucking out.